661 wamekamatwa kutokana na makosa mbalimbali ya usalama barabarani. Bado kuna tabia ya watu wanaotumia vyombo vya moto kuto kujali sheria za usalama barabarani, na sisi tunaahidi kuwa kwa kumalizia mwisho wa mwaka huu tutahakikisha tunapambana na watu ambao hawataki kufuata sheria za usalama barabarani. Na hili swala la kusema kuwa watu hawafuati hizi sheria za taa zinavyowaka, tutawasiliana na wenzetu wa TANROADS na jeshi la polisi wakubaliane. Kuna taa zingine zimewekwa sehemu ambazo sio sawa sawa na kuna sehemu zingine zimewekwa sawa sawa. Limekuwa na mafanikio kuhusiana na kesi za uvunjaji. Kuna vifaa vingi sana. Kanisa la Roman Katoliki na makanisa mengine ya mjini Njombe yamevunjwa na kuibiwa vitu mbalimbali. Tutawaonyesha vitabu vya dini ambavyo vimeibiwa kanisani. Sasa sijui huyu anaiba vitabu vya dini anataka kuwa mchungaji ama ni nani, lakini wizi ni wizi. Ukichukua kitu ambacho sio chako ni wizi.
Kufuatia jeshi la polisi mkoani hapa kutoa wito kwa madereva wa vyombo vya moto kutii sheria za usalama barabarani, kwa upande wao baadhi ya madereva wamezungumzia madereva wachache wasiotii alama za barabarani.
Bodaboda tunaongoza kwa kuvunja sheria barabarani, lakini pia baadhi ni wachache ambao wanavunja sheria na ambao tunaelewa ni chache. Sisi kama sisi tumelipokea vizuri kutokana na kuokoa maisha ya watoto wengi kama hivyo wanafunzi.
Lazima ziheshimike kwa sababu sheria zinajulikana, sababu watu wameenda shuleni, wamesoma. Wewe unajua kabisa taa ya kijani, taa nyekundu, wafuatilie sheria za barabarani.